Elia Mawaka. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God katika eneo hili la Kilungule A. Hapa tunahubiria watu Injili waweze kumrudia Bwana, waweze kumwabudu Mungu na waweze kumshika Yesu. Amen. Kwa kweli mamonyoko ya vijana sasa hivi yamemomonyoka sana. Watu wanavuta madawa kulevya, watu wanaishi maisha yasiyo mazuri ambayo hamtukuzi Mungu. Kwa hiyo sisi kama watumishi na wahubiri wa Injili na watumishi wa kiroho tunawatangazia Watanzania wote na vijana wote wamrudie Bwana Yesu, waokoke, waishi maisha matakatifu. Na zaidi yote, na ndio maana tuko katika mji huu tukiwaalika watu wote waweze kumrudia Bwana, maana maadili yamemonyoka, watu wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu wanaingia kwenye madawa kulevya, na wengine wanaishi maisha ambayo hayana future mbele yao. Imetugusa sana kwa sababu alikuwa ni mwenzetu na ametufanyia mengi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo limetugusa sana. Ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa ana maono makubwa katika nchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekuwa kiongozi katika nchi akafanya mambo yote mabaya. Lazima tutakuta zuri alilolifanya. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi, mojawapo ni pamoja na zile shule za sekondari za kata. Amefanya mambo mazuri na watoto wetu sasa hivi wanasoma. Kwenye vijiji vingine kulikuwa hamna shule za kata na watoto walikuwa hawafaulu kwa sababu hamna shule katika kata mbalimbali. Sasa hivi kila sehemu watu wanafaulu kwa sababu urahisi wa kuingiza watoto sekondari ni ziko mbalimbali.
Ibada zikoje na unatoa wito gani?
Tunatoa wito kwamba tunawakaribisha watu wote wa Kilungule A na maisha ya Dar es Salaam na pande zote. Shida mbalimbali. Tunawakaribisha, tuko hapa kila Jumatano saa 10, saa 5:30, na Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, karibuni sana tuweze kumuinua Yesu.